E bana, mambo vipi? And of course uko poa kinoma noma. Mimi naitwa SN Max and welcome kwenye Movies Details. Hii ndio sehemu pekee kabisa unaweza kupata updates zote zinazohusiana na masuala ya filamu za hapa nyumbani Tanzania, Afrika, Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Lakini pia vile vile hii ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata exclusive interview na wacheza filamu, ma directors, ma producers na vitu kama hivyo. So leo tuko na mmoja kati ya artists ambao wanaigiza kutoka kwenye soko la filamu hapa nyumbani Tanzania, anaitwa KIDSMART, na kwenye Hot Scene tuko na movie inaitwa Till Death kutokea nchini Russia. Unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapo chini ili kuwa wa kwanza kupata notification zetu zote na kuwa wa kwanza kuona vitu ambavyo vinafanyika kutokea hapa YEMCO TV. Yes, right, tumerudi tena kama nilivyokuambia mwanzo kabisa. Leo kwenye exclusive interview niko na mmoja kati ya artist ambao tunawaona wanafanya vitu vizuri kwenye industry. Nikasema so kesi nimlete tupige naye story tufahamu vitu vingi kutokea kwake. Eh bana, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Kama ka
Fresh.
KIDSMART.
Niambie mzee wangu.
Nimefurahi sana kukuona leo hapa.
Asante, asante pia, nashukuru pia kuwepo hapa.
Ya, kwa ufupi tunataka kufahamu. Sasa hivi kuna mambo mengi sana yanasemwa kuhusiana na masuala mazima ya tasnia ya filamu hapa nyumbani Tanzania, kwamba kuna wavamiaji wameingia kwenye tasnia ya filamu, kwa maana ya kwamba tunaona sasa hivi kuna wanamuziki wanaigiza, kuna watangazaji pia wameingia kwenye filamu. Kwa upande wako wewe iko vipi? Unahisi kwamba inapandisha hadhi ya filamu au bado inazidi kushusha hadhi ya filamu za hapa nyumbani Tanzania?
Kwa upande wangu mimi naweza sema inashusha. Inashusha kwa sababu hii imekaa sana kibiashara. Kwa nini nakwambia kibiashara? Unapo jambo lolote huwa lina fundamento. Fundamento ambayo ni msingi. Msingi wa, yani kitu chochote kizuri huwa kina msingi. Sasa unapopoteza ule msingi na kutaka kufanya tu ili uhamie, unakuwa unapoteza. Kwa nini nakwambia hivyo? Hawa wavamiaji waliokuja kwenye sanaa, especially kwenye tasnia ya filamu, hawa wanakuja kuharibu soko kwa sababu filamu inakosa soko zuri, kwa sababu wale sio watu ambao ni waigizaji pase. Kwa hiyo wanakuja kufanya kibiashara. Mfano mtu labda ni presenter au mtu ni let's say ni msanii tu wa kuimba, anapotoka kwenye uimbaji au kwenye upresenter afu anakuja kwenye uigizaji, ni kwamba anakuja ili kukuza jina lake, watu wamuone kwamba huyu jamaa anafanya kitu gani, ili aje kujitengenezea hela yeye kama yeye, sio kuikuza industry. Na wale wanawapa hiyo nafasi, madirector wanawapa nafasi ya watu, ni kwamba wanawapa vile vile ni kibiashara kwa kuuza leo, kwamba leo mtu akija akamuona mtu fulani ambaye anamsikia au anamuona mtu fulani ambaye huwa alishakumuona anaimba, kwamba hii itamsaidia yeye kukuza soko lake la biashara na kuuza. Hicho kitu kinakuja kuua, kinaua, yani kinaua tasnia nzima ya filamu. Lakini unajua kwa nini zamani filamu, nazungumzia kipindi cha kina Kanumba, ilikuwa ni kubwa? Ni kubwa kwa sababu kuna watu wa kina Kanumba wametoka Kaole kufundishwa, walifunzwa filamu. Walivyofunzwa filamu wakawa wanajua kila kitu kuhusu filamu. Wakaja wakanafanya kitu kizuri hapo, kila mmoja alikuwa anavutiwa kuwa anawaangalia. Sasa hivi tunapoteza hiyo test kwa sababu ni kwamba unakuja kumchukua mtu Instagram, unamchukua mtu ni presenter, mtu ni msanii, kwa sababu tu jina lako linakuja kumweka, lakini hana misingi ya filamu. Hicho kitu ndio kinakuja kutuharibia. Lakini kama hawa watu ambao ni madirector wakija kuangalia wale watu ambao wapo kwenye sanaa, naposema watu ambao wapo kwenye sanaa ni wale vijana ambao wanafanya tasnia kutoka moyoni na wanajifunza ile kitu. Wapo wanaenda kama darasani na wanakuwa na walimu ambao wanawafundisha kwamba unatakiwa kufanya hivi, unatakiwa kufanya hili, unatakiwa kufanya hivi. Unakuwa na misingi. Sasa ujumlisha misingi, kipaji na kupenda, unafanya kitu ambacho ni kikubwa ambacho kinaweza kikakuza sanaa. So issue ya kuchukuliwa watu ambao ni mapresenter na watu wengine ambao si watu wa sanaa ya uigizaji pase, hiyo inakuja kuua soko letu la sanaa na kuikuza ile sanaa yetu.
Okay, let's talk. Tumeona sasa hivi kuna tamthilia nyingi, tamthilia kama zimerudi. Lakini kwenye tamthilia nyingi tumeona sura ni zile zile tu, bado waigizaji ni wale wale, sura ni zile zile. Sura mpya hatuzioni. Unahisi kutokuwekwa sura mpya kwenye series nyingi zinazofanyika sasa hivi kwa hapa nyumbani Tanzania kunadidimiza pia bado sanaa yetu hii ya uigizaji?
Ya bado jibu linabaki pale pale, inadidimiza. Kwa nini inadidimiza? Unajua kuna watu wanataka kila siku wao waonekana wao. Alafu pia kuna ile ushikaji pia, sio sanaa. Unajua kuna sanaa na ushikaji. Alafu pia vile vile nataka kwambia inadidimiza, haitoki nje ya hapa. Kwa sababu gani? Watu washazoea kuona watu wale wale.
Alafu watu wanafanya vitu vile vile kwa mazoea. Kwa hiyo issue ni kwamba inafanya ile sanaa inadumaa, haikui. Kwa hiyo unabaki kumsikia kwamba season fulani yupo fulani na fulani, season fulani yupo, kuna kitu gani kipi? Kwa sababu anapokuja mtu nani anaitunga story, atatunga story kutokana na yule mtu ambaye ni kila siku kamzoea. Hakuna kitu anachobadilisha, kwa sababu utapomzungumzia msanii fulani ambaye ni mkubwa au unazungumzia series ambayo inamhusu Hemedi, lazima utaangalia karakta yake, Hemedi ni nani na anaweza kucheza sehemu gani ambao atacheza ataperform. Sasa unakuta ni vitu ambavyo vinajirudia kila siku, ni vile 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 vile. Sasa hicho kitu hakiwezi kikukuza sana.
Okay, tumeona umechora tattoo, mwili wako una tattoo. Unahisi tattoo yako haiwezi kukulimit wewe kucheza scene fulani na kucheza scene fulani? Baadhi ya scene usiweze kucheza na baadhi ya scene ukaweza kucheza. Tattoo haijawahi kukupa shida hiyo hata siku moja au?
Kwangu mimi kwanza najivunia kuwa na tattoo. Mbali na vitu vingine, tattoo napenda, lakini pia najivunia kuwa na tattoo. Kwa nini nakwambia najivunia? Mimi nikikosa scene kwa sababu ya tattoo, nachokiamini kwangu mimi hiyo sio riziki yangu. Kwa riziki ambayo nimekosa mimi huwa ni riziki ya mtu mwingine. Kwa sababu mfano inaweza kuwa anatokea scene labda anatokea mtu mweusi, mimi nikawa mweupe nikakosa. Mtu anaweza kuwa mtu mrefu, mimi nikawa mfupi nikakosa. Akapatikana mtu ambaye ni giant fulani hivi, mimi nikakosa. So inapokuja kwenye tattoo, bado kuna mtu mwingine anaweza kuwa hana tattoo akatakiwa mtu mwenye tattoo nikawapo mimi. Nikikosa scene yoyote kucheza kwa sababu ya tattoo, mimi huwa hainikati wala siwezi nikaumia. No, hiyo nasema sio riski yangu, kwa sababu hakuna msanii anayecheza kila part. Mimi siwezi nikacheza kama mwanamke, mimi siwezi nikacheza kama mbabu, mimi siwezi kucheza kama mtu mnene. Hizo si unaona vitu nimekosa. Kwa inapokuja kwenye term ya tattoo kwamba nakosa scene kucheza kwa sababu ya tattoo, bado hiyo sio karakta yangu. Ikija karakta ya msanii mwenye tattoo nitakuja nitachukua mimi, kwa sababu huwezi kuchukua usiokuwa na tattoo wakati mimi mwenye tattoo nipo. Alafu ile part naweza nikacheza. Huwezi. So hii ni vitu ni moja ya karakta zangu.
Okay. Okay, let's talk about Black Talent. Jina lako linakuwa kila siku na tunafahamu kwa unatoka kwenye kampuni ya Black Talent. Nataka kufahamu kwa mtu ambaye hafahamu pia, Black Talent ni nini? Wanadili na nini? Kwa sababu jina lao linazidi kukua kila siku. Tuanzie hapo. Black Talent ni nini? Wanadili na nini? Na ni nini maana ya neno Black Talent?
Okay. Kwanza naanza niseme nini maana ya Black Talent. Black. Tupo katika bara la Afrika ambao tunajitambulisha kama Waafrika. Watu wa Afrika ni watu weusi. We are blacks. Talent maana ni kipaji. Unaelewa? So ni watu, sisi ni watu wa, sisi ni Waafrika, tunajivunia kwa Waafrika na Waafrika wenye vipaji, ndio maana Black Talent. Nakuja kwenye swali lako la kwamba
Mnadili na nini hasa?
okay, tuna deal na nini? Tuna deal, Black Talent ni kampuni ambayo ina deal na usimamiaji wa vipaji vya sanaa, especially ya uigizaji. Kwa hiyo ni kampuni ambayo imetengenezwa ili kusaidia wale watu wenye vipaji kama ilivyokuwa labda Kaole, hivyo unaelewa? Inasimamia watu wao. Kwa hiyo inaweza kaitwa audition, wakawa watu wanakuja wakachaguliwa wasanii ambao wanafanya vizuri wenye ile ari na vipaji, and then wakachukuliwa wakawa trendy, wakawa wanafundishwa kwamba msanii ili uwe mwigizaji mzuri unapita hapa, unafanya hivi, uache hivi, ufanye hivi. Kwa hiyo ni kampuni ambayo inasimamia vipaji especially vya uigizaji.
Yeah, first time niliona kuna movie, kuna short film ilitoka na nilikuona pale nenda kwenye short film uliperform vizuri sana. Nataka nifahamu kwa upande wako, ni scene zipi ambazo huwa unaua? Yaani scene zipi ambazo wewe ni scene zako?
Of course mimi napenda serious. Yaani napenda ile scene ambayo ni serious, so napenda serious scene kifupi. Serious scene napenda, and then napenda love, yani love scene zile napenda, though sijai kufanya ila napenda na naamini naweza.
Kuna watu ambao wanakutazama kama icon pia, kama role model wao kwako. Wako mtaani, wana vipaji na wanaamini wanaweza kufanya vitu fulani, lakini wanakosa tu ni wapi waanzie. Unamwambia nini kijana kama huyo ambaye sasa hivi anakutazama na yeye ana kipaji, anataka kufika kama unapofika, ila anashindwa nianzie wapi hapa? Unamwambia nini?
Kwanza jambo zuri ambalo namshukuru Mungu kila siku, na ndio maana nikaanza kusema kwamba najisifia hapa nilipo na najisifia kuwepo katika uongozi wa Black Talent na kampuni ile. Mara nyingi sana huwa kuna matangazo huwa tunatangaza.
Tunapokuwa mazoezini, mfano labda kuna sometime tunaendaga hata Kawe Beach tunafanya mazoezi, huwa kuna posti tuna advertise kwamba tutakuwepo sehemu fulani, yeyote mwenye kipaji, yeyote anayependa sanaa ya uigizaji aje, kwa sababu hatuchagui kwamba huyu ni nani, kwamba sijui hapana. Kama una kipaji wewe tafuta uongozi wa Black Talent. Kuna zipo nini account ya Instagram Black Talent Film, ukienda utaikuta Black, utaipata. Mimi natumia kidsmart_tz, ukija Instagram utanikuta, ukinitafuta nitakupa details za Black Talent. Ukienda kwa Wamibaro TZ ukimtafuta atakupa details za Black Talent na unakaribishwa. Hatuchagui mtu yoyote, uwe mbibi, uwe mbabu, uwe kijana, uwe mtoto, unakaribishwa. Ni mradi tu uje kwa sababu unataka sanaa, unapenda sanaa. Sio uje kwa sababu unataka kuonekana kwenye TV. Ukija kwa niaba ya kuonekana kwenye TV utaondoka mwenyewe na utafukuzwa na mtu yoyote. Lakini kama ni mtu anayependa sanaa na especially ya uigizaji, unakaribishwa na utaenjoy.
Labda kwa kumalizia tu, mtu ambaye anataka kufuata labda Instagram, Facebook, Instagram huko unatumia jina gani labda?
Kwanza nianze na kuwashukuru kwanza nyie kama YEMCO TV kunipa nafasi hii kuongea na vijana wenzangu na Watanzania kwa ujumla. Kwa yeyote ambaye anaishi na kipaji na ana jambo la kufanya katika tasnia hii ya filamu, asikate tamaa, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo anakata tamaa, lakini mimi namshauri asikate tamaa, ajikubali kwa kila anachokifanya na afate watu ambao, mfano kama afate watu ambao wapo kwenye tasnia na wana ndoto ya kuitoa tasnia kwenda sehemu fulani, sio watu wanataka kuonekana. Mfano kama Black Talent, mtu anaweza kaja yani tunamkaribisha msanii yoyote, mtu yoyote mwenye kipaji anakaribishwa Black Talent. Mimi kwa majina naitwa Kid Smart, naitwa Kid Smart TZ. Ukienda Instagram andika Kid Smart TZ utanipata. Mimi natokea kampuni ya Black Talent. Ukienda YouTube andika Black Talent Film utakuta kazi zetu pale ambazo zitakuwa zinakuja. Nenda ifollow account ya Black Talent Film, subscribe pale, utakuwa unapata notification ambazo zinahusiana na kazi zetu. And tuna account ya Black Talent ambayo ipo Instagram pia, unaweza kaifollow kwa kupata updates zote ambazo zinahusiana na nini na Black Talent. Kwa hiyo utakaponifollow mimi, kitu chochote ambacho ninachokifanya kinachohusiana na tasnia yoyote, nimeonekana kwenye nini, nafanya nini, nipo wapi, utanipata kidsmart_tz.
Yes, kama nilivyokuambia mwanzo kabisa kwamba tutakuwa na hot scene, na hot scene yetu leo inatoka kwenye movie inaitwa Till Death kutokea nchini Russia, director ni Scott Dale. Tuanze tukaicheki.
Happy anniversary, Pumpkin. Things have been bad between us, and I'm sorry. I know one surprise isn't going to fix everything.
I love you with all of my heart. Till death do us part.
I'm impressed you made it this far.
There's one final surprise.
Happy anniversary, Pumpkin.
We're not leaving until we open that safe. 200 grand in rocks.
We split the diamonds. Let's go.
Two people knew the combination to that safe. The guy who hired us. And the girl.
She could be miles away by now.
She's still in the house.
No one needs to get hurt.
He wants you to scream.
Please, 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 please.
Happy anniversary. Happy anniversary. Happy anniversary.
Such a perfect couple.
I'm gonna cut myself free of you if it's the last thing I do.
Yes, ebana, movie inaitwa Till Death. Ni bonge moja la movie, nadhani umeiona. Hot scene yetu ilikuwa noma sana. So wewe unaweza ka drop comment yako hapo chini ukatuambia ni movie gani ambayo unaitaka na ni scene gani ambayo uliipenda, afu sisi tukaruka nayo hapa hapa kupitia hot scene ndani ya Movies Details ya YEMCO TV. Kama nilivyokuambia mwanzo, sisi bana tunaitwa YEMCO TV. Unaweza ukatufollow kupitia account yetu ya Instagram pale kama YEMCO TV, lakini pia vile vile YouTube Kikubwa ni kusubscribe hapo chini ili kuwa wa kwanza kupata notification zetu na vitu vyetu vyote kutokea hapa YEMCO TV. Kazi yetu ni entertainment na tutakuletea entertainment na especially kwenye masuala mazima ya filamu. Big shout to my producer Msewa Mohamed on Instagram, lakini pia vile vile cameraman wangu Jonijo_bland, bila kumsahau mtu mkali Professor Emmanuel. Mimi naitwa Hesen Max kwenye Instagram kama HESENY_Max.